Eti mingi sema ubaya, nyi mnasema bwela. Ubaya ubwela, ubaya ubwela. Nikisema ubaya, nyi mnasema bwela. Ubaya eti ubaya. Okay. SZM Stories za Mastaa, tuko na hii hapa trend ambayo sasa hivi ndo imetoka, haina dakika chache toka izinduliwe. Uzi fulani wa mnyama mkali. Uzi fulani umezinduliwa leo kwa mara ya kwanza na katika historia leo uzi huu kama unavyouona uzi mpya wa mnyama, tunauliza hapo vipi? Yani mnauonaje uzi mpya wa mnyama? Mnaupa asilimia ngapi? Na rekodi ambayo imevunjwa kwa mara ya kwanza baada ya mwaka jana kuzindua Kileleni, basi mwaka huu akasema no man, tunaenda kuzindua mlima, I mean, Mikumi, hifadhi za Mikumi. Uzi wapo mkali, uko na watoto wazuri, unaenda kutambulishwa na watoto wakali kama unavyoona watoto wakali hapo, mtoto Alia, mtoto Nana, Nana Dolls wamepoa na uzi na umeenda mjini, au vipi bana? So kwa mara ya kwanza tuambie uzi wa mnyama, wewe binafsi uzi gani ambao umekuvutia? Kumbuka nimekusogezea uzi huu hapa wa blue, lakini pia ninaenda kusogezea uzi huu hapa. Angalia mwekundu, yo man, taratibu kabisa uangalie uzi mweupe wa Mrs Diamond Platnumz, usimwambie mtu wewe. Alia huyu hapa, angalia mwanadada akapoa mwamba kule nyuma na jezi fulani ya blue, na jezi ambayo imeenda kuzinduliwa kama unavyoona hapa. Msemaji wa Ubwela Ubwaya, semaji la taifa, semaji la CAF lipo hapa limenyenyua uzi, au vipi bana? So uzi ukaenda kuzinduliwa kwa mara ya kwanza Mikumi, na uzi wanasema ulienda ukavaliwa na pundamilia fulani hivi Mikumi, au vipi bana? Kama kaa Mwamba Ahmed Ali anakuambia ubaya ubwela. Nakumbuka imepanda treni kutoka Dar kuja kuzindua uzi huu hapa mkali ambao unaona watoto wazuri wamependeza nao. So usisahau kusubscribe SZM Stories za Mastaa ili uwe wa kwanza kupata updates zote town. Chao chao man.